Wanasema kila safari nzuri ya mtu yoyote lazima inakuwa na mtu ambaye ni kioo, ambaye nyuma yake anaangalia na kujifunza vitu mbalimbali kutokea kwake. Binafsi mgeni wa leo ambaye tupo naye hapa mjengoni amekuwa inspiration kubwa sana kwangu mimi hapa kama Ambwene Mgombelo, a talent from Brazil. Na leo ndani ya The Evening Podcast amejumuika na sisi kujaribu kushare mawazo yake kutokana na upande wake yeye kuwa mwandishi nguli wa habari za kimichezo. Pengine ni kitu gani anajivunia zaidi kwenye tasnia ama ulimwengu wa uandishi wa habari, na ni kwa namna gani ambavyo atani inspire mimi ambaye nilikuwa namtazama yeye kama kioo. Bana, huyu anaitwa Gilbert Johannes, wanasema ni mtayarishaji wa vipindi, mtangazaji na ripota kutoka Azam TV. Welcome my brother in the Evening Podcast.
Asante sana Ambwene.
Safi.
Nimefurahi. Unasema unatokea Brazil.
A talent from Brazil.
Kwa nini talent from Brazil?
Namkubali sana Vinicius Junior.
Vinicius Junior. Kwa hiyo talent. Nikajua labda talent kwenye namna ya kutangaza.
A talent from Brazil.
Kwa nilikuwa nataka
Of course, kwa sababu ni waandishi wa michezo, kwa hiyo I'm a talent from Brazil kwenye utangazaji.
Lakini una uchafua mwingi pia uwanjani.
Of course, of course.
Namba ile ya Vinicius au kuna eneo lingine?
William Saliba Matili.
Bas. Umemaliza ndugu yangu. Asante sana, nafurahi kuwa hapa kiukweli.
Bana, hiyo ni The Evening Podcast. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, nimebahatika kujumuika na mmoja wa waandishi nguli wa habari za kimichezo, anaitwa Gilbert Johannes. I hope utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Azam TV na imani utakuwa umeshawahi kukutana na sura hii hapa. Karibu sana my brother, karibu sana ndani ya The Evening Podcast.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani. Asante sana.
Basi bila kupoteza muda tujaribu kupiga story kwenye yale ambayo Gilbert Johannes leo amejaribu kushare na sisi. Pengine kuna mtazamaji anakufahamu kutokana na kwamba ni mwandishi wa habari, lakini hajui how Gilbert Johannes tunayemwona leo alikopita. Kwa sekunde chache pengine ujitambulishe, labda Gilbert Johannes ni nani?
Sawa, mi ni Gilbert Johannes kama ambavyo umenitambulisha, mwandishi wa habari kutoka Azam Media Limited, UFM Radio, ndio kwa kiwango kikubwa huwa nasikika hapo kwenye vipindi vya michezo, kipindi cha asubuhi Sports Bundle kuanzia saa 3 mpaka saa 4, lakini jioni pia kipindi kikubwa cha michezo kinaitwa U Live, ambapo ni saa 10 mpaka saa 1, na kwa siku za weekend tunaanza mapema tu saa 9 alasiri.
You life. Saa moja.
Kwa hiyo safari yangu kwa ujumla wake ya utangazaji nilibahatika kuanza nikiwa na umri mdogo hivi, nikiwa kuanzia nimemaliza darasa la 7, kuanzia form 1 mpaka form 4 nimeishi kwenye maisha ya uandishi wa habari, ingawa miaka hiyo sikuwa rasmi.
Uandishi
Kwa nini nakwambia sikuwa rasmi? Ni kwa sababu mimi nimekulia Mbeya.
nyumbani kwa Mbowe.
Kabisa, kwa maeneo mengi ya Mbeya huwa wanafahamu. Na kazi yangu ya kwanza kabisa nilianza kwenye radio moja pale Mbeya, ilikuwa inaitwa Generation FM ya mzee wetu Makombe, ambaye alikuwa ameamini katika vijana walio wengi kipindi hicho, wakina Twalibi na watu wengine wengi sana ambao walikuwa ni maarufu pale Mbeya.
Nation. Ndio.
Mimi nilipata nafasi kwenye vipindi au kipindi cha watoto. Kwa nilianza kutangaza nikiwa mdogo, nikifanya kipindi cha watoto kwa kuwafuata huko kwenye shule, wanakuja studio mpaka pale kaendelea
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
ilikuwa ni kwenye miaka ya 2005 na 6 na 7. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye shule yangu ambayo nilisoma, kwa sababu shule ya sekondari nilisoma Samora Machel, baadaye nikawa nasoma Meta Advance.
Kama na Michelle naifahamu.
Kwa advance ndio nikawa nimededicate sana, ni mimi muda wangu darasani ulikuwa ni muda mchache sana kuliko ule muda ambao nilikuwa naenda studio, kwa sababu ilinikuta sasa walinitoa kwenye vipindi vya watoto nikapelekwa kwenye drive show, kipindi cha jioni.
Fanya uzalishaji wa
Na kumbuka brother yangu mmoja alikuwa anaitwa Edward, alinisikiliza akasema, sasa wewe kwenye kipindi cha watoto hii sauti yako ishaanza kuwa inawatisha watoto wenyewe, kwa ngoja tukupeleke kwenye kipindi kingine.
sauti ikawa nzito.
Na ndio wakati huo huo sasa nikapata fikra za kuja kujiendeleza kimasomo. Mimi nimesoma chuo hiki, nimesoma hapa hapa chuo cha uandishi wa habari DSJ, na ngazi yangu hiyo ya diploma nimemalizia hapa, na pia nilibahatika hapa kuwa waziri wa elimu kipindi hicho, kwa hiyo
Chuo cha uandishi wa habari DSJ. Kwa napiga story na mtu wa maana kabisa, waziri wa elimu.
ambapo kipindi hicho wakati tuko hapa kiukweli kimebadilika. Kuna mambo mengi ambayo yamepiga hatua, mambo mengine mengi ambayo ni mazuri.
Nimekuwa nimepiga hatua.
Kwa hiyo mpaka nakuja kumaliza la chuo, Hapa DSJ kwenye ngazi ya diploma, ndio kipindi hicho hicho kama mimi nilikaa kama miaka 2 au mwaka mmoja mtaani, ndio kipindi hicho hicho ambacho Azam Media ndio ilikuwa sasa inaanza. Kwa wakati inaanza Azam Media, ndio hapo na sisi wengine tukapata nafasi kwa kushikwa mkono na watu wengine na waliotushika mkono. Kwa mfano mimi wakati nasoma hapa nilikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Masudi Lihenya.
Wengine wanajivunia
Sasa Masudi Lihenya yeye ni ana undugu na Baron Muhuza. Na Baron Muhuza kipindi hicho alikuwa BBC. Kwa sio wakati tunasoma hapa tukienda kwa Masud tukakutana na Baron Muhuza. Baron Muhuza yeye anatufundisha namna ya kutengeneza story, namna ya kuzungumza, kuchagua maneno. Kwa hiyo hata wakati amepata nafasi sasa ya kwenda Azam Media, na sisi baadaye tukapata field pale, ikiwa mimi na wengine wengi, ikiwa inaanza anza kipindi hicho. Kwa mimi Azam Media saizi na zaidi ya mwaka wa 10 ya kufanya kazi. Kwa hiyo angalau picha halisi ya safari yangu mpaka kufikia hapo. Kwa baada ya hapo basi mambo mengine yakaendelea kujitokeza taratibu. Naweza kukwambia tu kwamba mimi nilitoka DSJ nikiwa napenda vipindi vya burudani na hata nilikuwa sifuatilii michezo. Lakini ilipofika Azam Media mambo yakawa tofauti kidogo, tukabadilika kutokana na mazingira. Ukiangalia Azam Media ni nyumba ya michezo, lakini vile vile kwa asilimia kubwa ni nyumba ya michezo, lakini wakati huo huo mambo ya habari wakawa wanaitengeneza kwa namna tofauti. Vigogo wale wa habari kwenye tuseme hapa Tanzania, marehemu Charles Hilary Nkwanga, lakini vile vile mzee wetu Tido Mhando, ambao walipewa sasa hilo jukumu la kuendesha kina Baron Muhuza na wengine wengi, kwa wakawa wanaendelea kina Ivona Kamuntu wakawa wanaendelea sasa kutushape.
Charles Hilary Chido Mwana Ivona Kamuntu.
Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia, kiukweli ni shukrani sana kwa wale ambao wametushika mkono na kuendelea kutujenga zaidi.
I hope utakuwa umepata historia fupi ya Gilbert Johannes na nadhani imekuwa ni inspiration zaidi. Nimesema kipindi fulani mnasoma hapa DSJ, maana sasa hivi ukipima unaona kuna utofauti.
Naam.
Nataka tuangalie kwenye engo ya uwepo wa mitandao ya kijamii.
Sawa.
The siku ya kwanza umefanya content yako binafsi wewe kama Gilbert Johannes umepeleka kwenye mtandao wa kijamii, response yake ilipokuwa nzuri, ulifeel kitu gani cha tofauti zaidi? Au tofauti wa Gilbert Johannes ni kwamba baada ya kufika Azam TV ndio mitandao ya kijamii ikawa sasa ni fursa kwake?
Wajua mimi ni mtu wa mitandao ya kijamii, lakini kuna wakati naiogopa pia mitandao ya kijamii kutokana na aina tuseme ya jamii yetu inayotuzunguka.
Ndio.
Unajua mitandao ya kijamii ilivyokuja kuanzia miaka hiyo imeanza sijui Facebook, watu wakaanza kufungua fungua kipindi hicho hizi blogs mbalimbali na kila kitu. Baadaye hapa katikati zikaibuka hizo Instagram, sijui TikTok na nini. Kwa hiyo umejikuta kwamba ni sehemu ambayo usipokaa vizuri inaweza ikaamua kuanza kukuendesha, ukawa wewe ni mtangazaji ambaye inabidi ujishape kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Sio mibaya, lakini ikawa inakuondoa kwenye uhalisia wako wao wenyewe.
Focus au kwenye professionalism
Na isivyo bahati, watu wengi tumeichukua hii mitandao ya kijamii, hata kama mtu akikosea, sio kwamba mimi nitataka nikuelekeze kwamba hapa hujafanya moja mbili tatu, unatakiwa ufanye hivi, ila wengi tumekuwa wakosoaji. Yaani mtu anakukatisha tamaa kwenye kitu ambacho wewe umekipigania kwa muda mrefu.
kwa
Mtu anaanza kukuona kwamba wewe hauna akili yoyote, labda kwa mfano upo unatangaza, si ndio? But mimi sio mtu sana sana wa mitandao ya kijamii kiukweli.
na pengine labda ushakutana na comment kama hiyo ukiwa labda
Kwa ni mara chache sana, ukiangalia hata kwenye akaunti yangu sina hata watu wengi sana. Sina watu wengi. Hata wengine wao wananiambia, "Bwana sasa mbona wewe hujipost unafanyaje?" Naambia, nafikiri sio kitu changu. Bado naendelea kujifunza. Wengine saa hizi wanaendelea kunufaika na mitandao ya kijamii inaonekana, lakini mimi bado naendelea kujifunza namna nzuri ya kukabiliana na hii mitandao ya kijamii.
Brother Gilbert Johannes, wengi tunatoka kwenye familia ambazo zinaamini kwenye vipaji tulivyo navyo na kulazimisha kuipita hiyo njia. Nikimaanisha kwamba unakuta familia tunazotoka zinatamani Ambwene Mgombelo asimame kama mwanasheria ama asimame kama daktari, lakini kwa sababu wewe una passion na uandishi wa habari na kitu unachokipenda, tamani kujua the first day labda umekwenda on air na mtu wako wa karibu akakusikia, comment yake ilikuwaje?
Kama ninavyokuambia, mimi mtihani mkubwa niliowahi Kupata kutoka kwa familia yangu ni baada ya kusikia mimi sipo shule, nipo natangaza. Yani mimi nimetoroka shuleni, nimeenda zangu, kama unavyojua radio haina siri. Kwa hiyo watu wa pembeni wakawa wanamwambia, bwana wewe mtoto wako ni mtangazaji, wanamwambia mzee wangu pale Mbeya, mzee Johannes Kalia, na bwana mwanao anatangaza yule. Yeye mwenyewe alikuwa hajui kwa anatangaza vipi, yani kitu ambacho hakimuingia akilini.
Anatangaza nini televisheni?
Unaona huyu bwana mbona anakaa na nilikuwa nakaa boarding. Sasa anakaa boarding hiyo, sasa anatangaza vipi? Lakini baadaye alipokuja kunisikia yeye mwenyewe alishangaa, kwa sababu mimi nikija zangu maskani au nyumbani nimetulia, yani kama sijui chochote vile, ila ukinisikiliza kwenye radio hivi, huyu anatangaza vizuri hivi, ni yeye mwenyewe. Na pia ikaanza kumpa sifa. Yani akipita anamwambia bwana mwanao tumemsikia, kwa hiyo ikawa inamjengea jina. Kwa baada ya hapo ikawa naruhusiwa, bwana yeye nenda, akiniangalia na masomo na kila kitu, na mpaka leo hii nafikiri na mzee wangu na familia yangu wala haijutii kunipa ruhusa kipindi kile kwamba bwana wewe nenda tu, wanaendelea kuniambia bwana endelea kukaza buti zaidi na zaidi kwa kile ambacho nakifanya.
Wanajivunia.
Mimi nikiwa nafanya matangazo, kwa mfano juzi kulikuwa kuna Dar Boxing Derby, nilikuwa naitangaza zile games muda wote kuanzia saa 12 ile game imekuja kuisha sijui saa 8:30 usiku, muda wote huo baba na mama wangu wote wamekaa wanafuatilia, wanaangalia na wananiambia tunakusikiliza hapa.
Wanaangalia.
Kwa hiyo ni nzuri, familia ya wadogo zangu, yeah, nzuri.
Lakini kabla hatujachomoka time hii hapa, kuna kijana ambaye leo amepata fursa kuitazama The Evening Podcast, amepata bahati ya kumuona Gilbert Johannes. Anatamani kusikia maneno mazuri kutoka kwa Gilbert Johannes, na pengine wewe kwenye hilo kundi kubwa la vijana na mimi nikiwemo, tuna ndoto ya kufika alipofika Gilbert Johannes ama zaidi alipofika Gilbert Johannes kwenye tasnia ya uandishi wa habari. Maneno yako ni yapi kwake kijana?
Kwanza anapaswa kutambua kwenye hii dunia kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakakukatisha tamaa, lakini kitu kibaya zaidi ambacho unaweza ukakifanya na ukajutia ni endapo wewe ukajikatia tamaa. Yaani wewe binafsi ukiamua kujikatia tamaa, tafsiri yake ni kwamba wanasema kwamba unatembea ukiwa umekufa au unatembea ukiwa mfu, kwa sababu ukijikatia tamaa ni kwamba hauwezi, yani hauna kile kitu ambacho umelenga kukifanya ukakitimiza. Kwa hiyo jambo muhimu nataka niwaambie kwamba usikatishwe tamaa, jiamini kwenye kile kitu ambacho unakifanya, fanya kwa passion, kwa nguvu, kwa ubunifu, bila kuchoka. Ukianguka inuka, fanya tena. Yani kuna watu hapo ukiwa unasikia stori zao namna ambapo wamefika hapo on top, haikuwa rahisi na haijawahi kuwa rahisi wala haijawahi kuwa nyepesi. Kwa hiyo shika, shikamana, pambana, gangamaa mpaka mzigo ufike. Yani wewe unamuona pale mtu yuko kwenye TV, mwambie okay, mimi kuna siku moja mimi nitakuwa pale natangaza. Na itakuwaje? Yani kupush mambo, mambo ni kulazimisha, kuwa aggressive. Kwenye football wanasema kwamba oh, jamaa hii timu iko wako aggressive sana. Yes. Kwa hivyo hivyo kwenye maisha ni kuendelea kuwa aggressive, una force, una force, una force, hasa ukiwa mtoto wa kiume.
Poa, tuna sign out, lakini kabla tuja sign out, mimi naitwa Ambwene Mgombelo, a talent from Brazil, Vinicius Junior, na hii ni The Evening Podcast. My brother, unafunga kwa kutangaza pambano la ngumi au unafunga kwa kutufungia kipindi?
Mimi uzuri waga nafanya pia voice over kwa matangazo mengi ya Azam Media.
Voice over. Basi mpige moja Evening Podcast kwamba wakaribishe watazamaji wetu evening.
Kwa hiyo sawa, hii inaitwa sawa, au sio?
The Evening Podcast. Podcast namba moja kwa wanamichezo.
Yes, The Evening Podcast. Karibu sana kwa wanamichezo wote ambao wanaitazama kwa hivi sasa The Evening Podcast. Wow, wow, wow.
Bwana ni noma sana. Shukrani sana my brother Gilbert Johannes. Until next time, bye.